Huyu hapa anaitwa Shakib, ni yule yule mwenza na Zari the Boss Lady, mwenza wake tulimuita hivyo. Tutakuwepo sana leo tukikusogezea vitu kutokea South Africa cause unafahamu haya ambayo yanaendelea kujiri. Hakuna ambaye aliyategemea of course, and tuliamini pia kwamba Shakib na Zari bana watafika mbali sana, lakini hiki ndicho pia anachokifanya Shakib akiwa na huyu mrembo mwingine ambaye wako pamoja penzini. Sasa hivi tunavyojuzwa hizi mambo ndio zinaendelea, lakini nitawajuzeni pia undani wa sababu zote na haya ambayo yanaendelea kujiri pia kutokea huku SA South Africa madibani huku bwana we. Juzi hapa, I think not juzi bana, ni mwezi mmoja umepita, tulishuhudia Zari the Boss Lady na Shakib wakiwa wamebahatika kuvishana pete, kwa maana ya wao kuwa kwenye ndoa rasmi nte na ntoe. Na mimi nikasema pia I don't know kama licha ya hii ndoa wanaweza wakafika mbali kwa sababu ya age zao. Ila sidhani kama Shakib yuko tayari kutulia na Zari the Boss Lady ukilingana na umri alionao, eti kwamba kajipata. At least kwa Zari inawezekana, lakini sio kwa mwanayetu Shakib bana, kijana bado ile mdogo. Na wengine tukaenda mbali zaidi, kwa sababu kuna jumbe nyingi nilikuwa nakusomeni hapa. Kuna baadhi ya watu wakasema pia kwamba hapana, Shakib na Zari the Boss Lady hawawezi kutoboa kwa sababu Shakib alichofuata kwa Zari ilikuwa ni kuchuma mali tu. Leo Shakib yuko na mwenzake bana. Oi oi, sema kuna kitu ambacho nakusanua hapa. At least itakusaidia we kujua machache kati ya mengi, na ujue pia ukiona Shakib na Zari the Boss Lady wamerudiana tena, useme kwamba hii niliisikia. Kwenye vitu ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi kwenye mitandao yetu hapa, moja ni tunaambiwa pia kwamba Shakib na Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, as you know, wanafahamu kinachoendelea kuhusu issue yao ya Netflix, kwa maana ya hii ni kama reality show ambayo inaendelea kufanywa sasa. Kuna baadhi ya watu wanasema hii video ambayo Shakib pia ameiposti ni video ya ex wake wa zamani ambaye walikuwa pamoja penzini miaka hiyo, wakati hajarudiana na Zari the Boss Lady, so ni kama amefurukunyua ilipo ameamua kuiposti. Lakini pia Diamond Platnumz kwa upande wake amefurukunyuka na yeye na video ya Zari the Boss Lady ya zamani wakiwa na mahusiano kwa upande wake kule. Hiyo story nitakuja nayo vizuri tu. So hivyo tu ni kama kijifilamu fulani tunachezeshwa akili hapa. Kama ulikuwa hujanipata, wanasema kama hujanigeti fresh. Kwa hiyo tuwe makini na hizi zote ambazo tunazisikia. Yaani nimekujuza tu kama ulikuwa ufahamu, kwa maana ya kukupa alert kwamba ukiona watu wamerudiana useme binamu bana kweli amewahi kulizungumza hili, walikuwa wanatuletea janja janja, kwa sababu ni kama imekuwa ghafla sana. Lakini kurudisha kwenye side pili. Side pili ni kwamba upo ukweli kwamba hili penzi huenda limekufa na Zari ameachana na Shakib. Na wengine wanasema Shakib amekasirishwa zaidi baada ya kumuona Zari amepost video akiwa na Diamond Platnumz, na yeye pia akaamua kurudiana na moja kati ya mchumba wake, au anasema mwanamke huyu ilikuwa inatajwa kwamba anatembea naye muda mrefu kidogo. Kwa hiyo leo na yeye ameamua kuprove kwamba tuko penzini. Unataka kusema nini wewe Zarina Hassani? Bwana we, mapenzi ya visasi yako na vitu vingi sana, yako na maumivu mengi sana, kwa sababu watu hawawi real, inakuwa sio poa. Humo ndani bana, usije ukashangaa soon tunaona Shakib na Zari the Boss Lady wanaanza kutukanana kama baadhi ya couple kutokea hapa Bongo ambazo tumezishuhudia, watu wakishaachana wanaanza kutukanana kwenye mitandao ya kijamii and stuff like that. Oi, da, noma sana bwana we. Hatukuyaomba haya of course, kwamba ili penzi bana lifikia tamati. Ukizingatia na umri wa Zari the Boss Lady, kuachana tena na Shakib kuwa na mtu mwingine ni kama anatengeneza listi ndefu sana bado. Historia ya wanaume ambao wamedate nao inazidi kuwa ndefu kweli kweli, mpaka sasa hivi, lakini mipango ndio hivyo tena imeshindwa kudumu. Kwa ushauri wangu sasa hivi ni kweli Zari the Boss Lady nafikiri inabidi atafute mbaba mmoja ambaye hata watoto watasema this is a father, au vipi bwana, kwamba isiwe noma sana watu kumuita mtu dingi kuliko kuwa na baba ambaye wanamuona wanalingana naye age. I think Shakibu pia amepitia mambo mengi sana kwa Zari the Boss Lady, kutokuwa na uhuru kama baba na nini, kujiona vile, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, mwanae tukapata uhuru wake. Na unaona akiwa na pisi hii ndogo ndogo kama ndiyo yuko na uhuru zaidi kuliko aliyokuwa nao kwa Zari the Boss Lady.
Si ndio eh? Sawa bana, mimi na sign out bidii hapa ni kuache tu na enjoy na Hot Chamber, ila ndio hivyo tena, tuko na huzuni, penzi halipo tena, yani penzo. Sawa, samba Hot Chamber.